Yesu asifiwe.
Mchungaji wangu, umenifurahisha, umenifurahisha mwanangu.
Asante, asante, asante.
Pokea nguvu, pokea nguvu.
Amen, amen,
Mimi napenda mtu ananisifu, ananiimbia, mimi nampenda.
amen. Hallelujah. Amen,
Hata watu watakuchukia, mimi Mungu niko pamoja nawe.
amen,
Usiogope, usiogope, usiogope.
amen,
Nipe mkono wako, nipe mkono wako mwanangu, nipe mkono wako.
amen, amen. Asante Kristo.
Haleluya.
Asante Yesu. Asante Bwana wa Mungu, Mungu mweza wa yote.
Pokea mkono wako.
Haleluya. Asante Bwana, asante Bwana,
Nakupa nguvu mara ya pili, mara ya tatu. Usiogope shetani, usiogope mtu yoyote,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen,
kwa sababu mimi Mungu naona mbali. Kuna watu wanakuchukia sana, lakini usiogope.
amen, amen,
Omba, imba, mimi Mungu nitakuwa nawe.
amen.
Haleluya.
Asante.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Twende na usomi
Tugende n'ijambo ry'Imana.
wa neno la Mungu katika kitabu kile cha Luka
Dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka
mstari wake wa kwanza na au sura ya kwanza na mstari wa 38.
1, kuri 1 ku murongo wa 30 kuri 38.
Bwana Yesu asifiwe.
Ishimwe.
Tunasoma, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama alivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe.
Tutasoma kwa lugha ya Kirundi. Mariya aramubwira atehe ndumugurano w'umwami Imana, bimbere uko ijambo ryawe rivuzwe. Maze umumarayika ava ahari aragenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Shimwe.
Mkufunzi wetu aliyetufunza mchana
Umuvugabutumwa wacu yatubwiye ijambo ry'Imana mu gitondo, yatwigishije amajambo akomeye cyane
ametufundisha mambo makuu ambayo yalimpitia Mariamu
ivyamubayeko Mariyamu kubera ubwitonzi bwiwe.
kwa ajili ya unyenyekevu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Na akatuonyesha tabia tatu za Mariamu,
Atubwira imibereho itatu ya Mariyamu.
na kwa tabia hizo Mungu akampenda.
Kuri izo ngeso ziwe zitatu Imana iramukunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Na tunachotaka kuongelea
Ico tugomba kuganirako
ni majibu ya Mariamu kwa malaika.
ni inyishu za Mariyamu yishuye marayika.
Wakati malaika alikutana na Mariamu,
Igihe marayika yahura na Mariyamu,
Mariamu alishituka
Mariyamu yarasanutse.
na malaika akamwambia, usiogope,
Marayika aramubwira ati Mariyamu ntutinye,
usiogope.
ntutinye.
Mara nyingi woga
Rimwe na rimwe ugutinya canke ubwoba ntibushobora gushikana umuntu ku bushake bw'Imana.
amfikishe mtu kwa kusudi za Mungu, sababu kila unapoanza kazi ya Mungu ni lazima uwe na matatizo,
Ko utangwa igikorwa c'Imana ni lazima uhure n'ingorane,
ni lazima upitie jaribu.
utegezwa guhura n'amageragezwa.
Na malaika akamwambia usiogope.
Marayika aramubwira ati ntutinye.
Mariamu akaenda kumsikiliza malaika.
Mariyamu agenda kumwumviriza marayika.
Malaika akamwambia, akampa salamu za kutoka kwa Mungu.
Marayika aramubwira, amuha intasho zivuye ku Mana.
Eti umepata neema kutoka kwa Mungu.
Avuze ugiriye ubuntu buvuye ku Mana.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Ni mambo ya ajabu sana.
Ni ibitangaza cyane.
Ukiangalia vizuri kuzaliwa kwa Yesu,
Uravye neza ukuvuka kwa Yesu
kunajaa vitu vya miujiza miujiza ambavyo hata Mariamu peke yake alianza kujiuliza, Jambo hilo litakuwa namna gani?
yuzuye ibintu by'ibitangaza, ibintu
Ibintu Mariyamu yatanguye kwibaza ati mbega ivyo bintu vyoshoboka gute?
Sababu haviwezekani.
Ati ntibishoboka
Mtu msichana mwenye ayajua mwanaume
kugira ngo inkumi isugi ataramenya umugabo kugira ngo atware inda.
apokee mimba, hayo mambo
Ati ivyo bintu bizoshoboka gute?
yatakuwa aje? Yanawezekana namna gani?
Bishoboka gute?
Mariamu aliuliza maswali kwa malaika,
Mariyamu yabaze marayika ibibazo byinshi.
na baada ya kumuuliza malaika,
Hanyuma ahejeje kumubaza marayika,
na malaika akamwambia usiogope,
marayika aramubwira ati ntutinye.
Mariamu naye akasema mimi niko tayari.
Mariyamu nawe aravuga ati jewe ati nditeguye.
Jibu ya Mariamu ilikuwa niko tayari,
Inyishu ya Mariyamu yavuze ngo nje nditeguye kubera jewe ndi umukozi w'Imana, nditeguye gukora icyo Imana cyose igomba.
sababu mimi ni mjakazi wa Mungu, niko tayari kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Wangapi wako tayari kufanya mapenzi ya Mungu?
Bangahe
Bwana Yesu asifiwe.
biteguye gukora ubushake bw'Imana?
Mariamu alikuwa tayari.
Mariyamu yari yiteguye.
Mariamu alikuwa amechumbiwa na Yusufu.
Mariyamu yari yakowe n'umusore Yosufu.
Ukianza kuangalia mstari huu wa 27 utakuta Mariamu hakukuwa bure.
Uravye ku murongo wa 27 usanga Mariyamu ntiyari gusa,
Alikuwa na mchumba,
yari afise umusore akundanye nawe, muga arabwirwa ngo
lakini akaambiwa habari za kupokea mimba.
inkuru yo kwakira inda.
Hakujiuliza sasa, ule Yusufu wangu
Wibaze ati Yusufu wanje
nitaenda naye, atanisikia namna gani?
azovyumva gute?
Ataniona aje?
Azombona gute?
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Lakini alikwenda kutii
Mugabo yaragiye arubaha kubw'ijwi ry'Imana.
kwa sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Wewe unaposikia sauti ya Mungu unafanya namna gani?
Igihe wewe wumvise ijwi ry'Imana ukora gute?
Unaenda wapi?
Ugenda hehe?
Mariamu alitii.
Mariyamu yarubashe.
Ninaweza kukushauri na wewe leo unayesikia na unayeona ulimwengu tunapoelekea, ingekuwa heri uache ule mchumba
Ndashobora kuguhanura na wewe kuri uyu munsi, wewe uri kuranyumviriza, wewe ubona isi iyo iriko iraja, byari byiza ureke urya musore ujya ukundanye nawe, uyo musore atazogutwara mu nzira y'ukuri.
ambaye hata kuelekeza kwa njia ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Achana naye.
Reka umunani uyo muntu ameze gutyo.
Mariamu alifanya mapenzi ya Mungu.
Mariyamu yakoze ubushake bw'Imana.
Aseme mimi ni mjakazi wa Bwana,
Yavuze ati ndi umukozi w'Imana jewe,
na iwe kwangu ile Bwana anayotaka.
ati nkora bijya Imana igomba.
Lakini sisi
Mugabo twebwe turavuga ngo turakorera Imana, mugabo tutiteguye.
tunasema tunamtumikia Mungu, lakini hatuko tayari. Mwili unatusumbua.
Umubiri uraduhangayisha, umubiri uratubangamira.
Mwili unatusumbua sana. Lakini Mariamu yeye alikuwa tayari.
Muga Mariyamu we yari yiteguye.
Na kama tulivyoambiwa mchana, kwa hizi tabia za Mariamu,
Nk'uko twamaze kubwirwa ku murango kuri izi ngeso za Mariyamu,
kweli mtu yeyote angemtumia, Mungu angemtumia tu.
by'ukuri uwo ari wese Imana yari kumukoresha, kuko yarekanye ihari y'ubwitonzi.
Sababu alionyesha hali ya unyenyekevu, alikuwa mtii,
Yari umuntu yubaha, yubashe ijwi ry'Imana.
alitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Sisi tunapoambiwa tutii, hatuwezi kutii.
Twebwe igihe tubwirwa ngo twubahe, ntidushobora kubaha na gatoya.
Tunakatazwa kuvaa mivalio ambayo haiwezi kutufikisha mbinguni, lakini tunaivaa kila leo.
Turabwirwa ngo tureke kwambara imyambaro itadushikisha mu ijuru, muga iyo myambaro tukayambara iminsi yose.
Tunapotoka hapo nje
Tugiye hanze gatoya tugaca dutarya ngo ni iby'abatama n'abatamakazi, muga turabwirwa yuko twebwe turi umunyu w'isi.
tunatupia ni ya wazee, lakini tunaambiwa sisi ni chumvi ya ulimwengu. Tutakuwa chumvi gani na matendo yetu haikamiliki?
Tuzoba umunyu gute kandi Imikorere yacu atari myiza.
Bwana Yesu atuhurumie.
Imana itubabarire cyane.
Bwana Yesu atuhurumie.
Imana itubabarire cyane.
Tukumbuke Mariamu alikuwa na mwili kama sisi, lakini aliacha vyote.
Twibuke Mariyamu yari afise umubiri nkatwe, mugabo yarasize vyose.
Aliacha mchumba mwenye alikuwa naye, akasema iwe kwangu kama mapenzi ya Bwana.
Yasize umusore yarakundanye nawe, avuga ati nibibe kuri jewe nk'uko ubushake bw'Imana buri.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Yale kusudi ya Mungu
Kubw'ubushake bw'Imana, ubushake bw'Imana bukoreke kuri jewe.
itimilike kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe. Dutange,
Tutoe vitu ambavyo vinatusumbua,
dukureho ibintu byose bitugora,
vinavyotuonyesha hatutii sauti ya Mungu,
vyerekana yuko tutubaha ijwi ry'Imana,
vinavyotuma sisi tuonekane na sisi ni wenye dhambi.
bituma tubonekana ko natwe turi abanyabyaha, kuko hari itandukaniro ry'umukristo n'umunyabyaha.
Sababu kuna tofauti ya Mkristo na mwenye dhambi, lakini leo hiyo tofauti haipo,
Mugabo uyu munsi nta tandukaniro ririho, kandi tukubwiwe ntitugomba kumva.
na tukiambiwa hatutaki kusikia, lakini tujue mbele yetu kuna hatari.
Tumenye yuko imbere yacu hari ingorane.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Mariamu alinyenyekea
Mariyamu yaciye bugufi,
na hakuangalia nina mchumba.
ntabwo yaravye ngo ndafise umusore dukundanye.
Na wewe labda mchumba wako unaye,
Ndibaza nawe wo musore mwamukundanye,
ni pombe unazokunywa kwa kificho.
byoba ari inzoga ugenda uranywa winyegeje.
Labda mchumba unaye ni zile makeup unazozipaka kila siku.
Labda umusore mukundanye ni za makeup wisiga iminsi yose.
Labda mchumba unaye ni zile meshe unazozisuka kila siku.
Labda umusore ukundanye nawe ni za mese wamushira ku mutwe wawe.
Azikupeleke kwa Mungu, zinakufungia njia.
Ntabwo ibyo byose bigutwara ku Mana, bigufungira inzira yawe.
Lakini Mariamu aliamua akasema,
Muga Mariyamu yarahisemo aravuga
na iwe kwangu mapenzi yako.
ati ibyo ushaka nibibe kuri jewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Alifungua moyo wake kwa Mungu,
Mariyamu yarapfunguye umutima wiwe ku Mana, Imana iramukoresha,
na Mungu akamtumia, akapewa ujauzito.
ahabwa imbanyi.
Na alipopewa huo ujauzito aliufurahia.
Amaze guhabwa iyo mbanyi yaranezerewe n'iyo mbanyi, yaranezerewe gukora igikorwa c'Imana.
Alifurahia kubeba kazi ya Mungu. Je, wewe unapopewa kazi ya Mungu unaifurahia?
Mbega wewe igihe uhabwa igikorwa c'Imana urakinezerererwa?
Wala unabeba tu sababu hayakukuwa mwingine, acha tu nifanye hivyo, lakini mie sikukuwa nataka.
Ati baguhaye igikorwa c'Imana bavuga ngo reka mfe gukora uko nyene ntabwo nagomba.
Lakini Mariamu alifurahia.
Muga Mariyamu yaranezerewe cane, amaze guhabwa imbanyi yaranezerewe n'iyo mbanyi.
Alipopewa ujauzito aliufurahia. Tunaweza kusoma tena katika huo Luka huo wa kwanza mstari wake wa 46 hadi 48.
Turashobora gusoma mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka 1:46 kugeza 48.
Aliye tayari anaweza kutusomea hapo.
Uwayiteguye arashobora gusoma rimwe na rimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Tunasoma Luka sura ya kwanza 46, ndio.
Yeah.
Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa.
Amen. Simamia kwanza hapo.
Ati hagarara aho ngaho.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Mariamu alifurahia ujauzito wake,
Mariyamu yaranezerewe no kuba afise imbanyi,
na kwa kuthibitisha furaha zenye alikuwa nazo moyoni mwake, akaenda kumuona, sababu mtu akifurahi
kwerekana umunezero yari afise mu mutima wiwe, kuko umuntu anezerewe
apendaki afurahi peke yake.
ntagomba kunezerwa wenyine,
Akaenda kuonyesha furaha zake kwa binamu yake Elizabeti.
Agenda kwerekana umunezero wiwe kwa muvyara we ari Elizabeth.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Na Elizabeti alipomuona wakakumbatiana,
Elizabeth amaze kubona baca baragwana mu nda, icari mu nda yiwe gitangura gukinakina n'umunezero.
kile kilichokuwa tumboni mwake kikaruka kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Lakini hapo Mariamu alisema, Rudilia yale maneno tena.
Mugabo Mariyamu Yaravuze ati ndagomba usubire muri ayo majambo yaje gusoma.
Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake.
Amen.
Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa.
Amen.
Simamia hapo baba. Nataka tuangalie haya maneno ya mwisho kwa hiyo sentence.
Ndagomba ngo turabe ayo majambo ya nyuma kuri uyo murongo wa nyuma.
Eti vizazi vyote
Ngo uruvyaro rwose
wataniheshimu sasa.
Ati uruvyaro rwose Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe. Vizazi vyote
Ati uruvyaro rwose
watanishukuru, watalisifu jina la Bwana
bazoshimagiza izina ry'Imana Kurenga muri jewe.
kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Vizazi vyote vilimheshimu.
Ati uruvyaro rwose rwaramu
Vizazi vyote vinamheshimu mtu anayekuwa na Mungu.
Ati uruvyaro rwose rurashimagiza umuntu akorera Imana.
Bwana Yesu asifiwe. Ujaribu kuwa mlevi,
Igihe uri imboregwa,
utajikuta umepoteza heshima.
Uzosanga utakaje agaciro kawe Mbese n'abana uvyara ntabwo bagushobora kukubaha, Ntibashobora kukubaha.
Hata watoto unaowazaa ndani ya nyumba yako hawakuheshimu, hawatakuheshimu. Ukiwa na matendo ambayo haiwezekani,
Nimba ufise imikorere idashoboka, nta muntu n'umwe ashobora kuguha.
hakuna mtu atakuheshimu. Lakini ukitulia ndani ya Yesu,
Mugabo ukicisha bugufi muri Yesu, ukicara muri Yesu, Abantu bose bazokubaha.
ukikaa ndani ya Yesu, watu wote watakuheshimu. Ndio Mariamu akasema, vizazi vyote vitaniita mbarikiwa.
Nico gituma Mariyamu yavuze ngo uruvyaro rwose ruzonyita ngo uwahezagiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Watu wote, vizazi vyote vitaniita mbarikiwa,
Abantu bose bazonyita uwahezagiwe, kubera
sababu amebeba kazi za Bwana.
kuko atwaye ibikorwa vy'Imana.
Unapobeba kazi za Bwana, watu wote wanakuheshimu.
Igihe uriko urakora ibikorwa vy'Imana, abantu bose baraguhimbaza canke baragushima.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Tafuta heshima kwa Yesu, maana heshima iko ndani ya Yesu.
Rondera icubahiro muri Yesu. Icubahiro kiri muri Yesu.
Ukiwa mwizi, haupate heshima yoyote.
Nimba uri umusuma, ushobora kuronka icubahiro ico Nimba uri umusambanyi, ushobora kuronka icubahiro ico ari cyo cyose.
Ukiwa msharati, hakuna heshima yoyote. Lakini ukitulia ndani ya Yesu,
Mugabo niwicisha bugufi muri Yesu, abantu bose bazokubaha.
watu watakuheshimia. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Tutafute kuwa ndani ya Yesu
Rondera kubana na Yesu nk'uko Mariyamu yicishije bugufi muri Yesu.
kama Mariamu alivyotulia ndani ya Yesu. Alitulia
Yicishije bugufi kandi yaranezerewe cyane.
na alifurahia, Na alivyofurahia, Mungu aliendelea kutenda naye.
Uko yanezerewe, Imana yabandanije kumukorera ibitangaza.
Aliyeagizwa
Yararungitswe, yarabwiye yuko azotwara inda, kandi iyo nda arayitwara,
utachukua mimba, na hiyo mimba akaibeba, na kweli akazaa
y'ukuri abyara umwami w'abami.
mfalme wa wafalme. Akasema hivi dalili zote zinaonyesha Yesu ni karibu kuja.
Aravuga ati Ati imibereho y'isi yose yerekana ko Yesu Kristo agiye kugaruka.
Nikamwambia umejua hivyo aje?
Ndamubaza ati ivyo ubizi gute?
Akasema hali tu inaonyesha.
Arambwira ati ihali ya kino gihe irerekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Ikiwa wapagani
Nimba abapagani
watakwenda kujua hivyo,
bamaze kumenya ibintu nk'ivyo, we mukristo wamira mu ishengero, Witeguye gute?
wewe uliye kanisani unajiandaa namna gani? Unajiandaa namna gani?
Witeguye gute mu bugingo bwawe?
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Wewe uliye kanisani,
Wewe uri mu ishengero,
wewe unayelinganishwa na Mariamu,
wewe ugereranywa na Mariyamu,
je, ulitii sauti ya Mungu
Je warubashe ijwi ry'Imana
ukabeba hiyo mimba?
Ukemera gutwara iyo nda?
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Na kabla hujabeba hiyo mimba ukamwitikia, itakuwa kama hivyo usemavyo kwangu.
Utaratwara iyo Utaratwara inda uravuga ati ni bibe nk'uko ugomba kuri jewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Hayo ni maswali ya sisi wa Kristo kujiuliza,
Ivyo ni ibibazo vya twebwe ba Kristo kwibaza, kuko iyo turiko turaja, tuja ahantu habi cane.
sababu tunakoelekea tunaenda pabaya, Na ikiwa tunaenda pabaya,
Nimba tuja ahantu habi cane,
Mungu hataharibu mtenda mema.
Imana ntizokwigera ihana umukozi akora ibyiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Mungu hataharibu wanaomfuata kwa njia yake.
Imana ntizokonona canke ntizokubita abantu bari mu nzira yayo.
Sababu wakati kama na huu
Nk'igihe nk'iki,
ulifikia watu wa Ninawi,
igihe nk'iki carashikiye abantu bo muri Ninewi.
na Mungu akatuma Yona Ninawi.
Imana iratuma Yona muri Ninewi.
Na watu wa Ninawi walipomuona Yona
Abantu bo muri Ninewi bamaze kumubona Yona, baca barimenya by'ukuri ati ko bakosereje Imana, bambara amagunira, bafukama hasi, basaba imbabazi ku Mana.
wakajitambua kweli kweli, tumemkosea Mungu, na wakavaa magunia na wakapiga magoti na wakaomba msamaha kwa Mungu. Mungu alikaza moyo.
Imana je yarihagaze ko?
Mungu hakukaza moyo, aliwafungua.
Imana ntabwo yihagaze ko. Imana yarabapfunguye.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Aliwahurumia.
Imana yarabababariye.
Kulikuwa kumebaki siku 40
Hari hasigaye iminsi 40 gusa kugira ngo ico gihugu cononwe.
hiyo nchi iharibiwe, Ninawi iharibiwe. Lakini walipojitambua, Mungu hakuharibu.
Mugabo bamaze kwimenya no kwitahura, Imana ntabwo yononye Ninewi.
Na Mungu anatujali sana.
Kandi Imana iratwiyumva cyane, iratwiyumvamo cyane.
Mungu anajali watu kulikoni viumbe vyote alivyoviumba.
Imana iriyumvamo abantu gusumba ibiremwa byose yaremye.
Na ndiyo maana tungali tunapata ujumbe
Nico gituma turonka,
wa kusema tutengeneze maisha yetu ili tumuone.
nico gituma uyu munsi turiko turaronka ubuhanuzi bwo kugira ngo twihane, kugira ngo tuzomubone.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Katika Biblia
Muri iki gitabo ca Bibiliya,
maneno ya ufunuo
amajambo y'ukwerekwa
mengi yako yanatimia.
menshi cyane ariko araba.
Na ikiwa yanatimia,
Nimba biriko biraba
ina maana ilikuwa ni kweli.
vy'ukuri, bibonekana ko vyari ivy'ukuri.
Ni kweli.
Ni ukuri.
Mambo ya Biblia ni kweli.
Amajambo ya Bibiliya n'ay'ukuri,
Sababu tulikuwa tunaona kama mfano,
kuko kare twabona nk'uko umengo na karorero, ntabwo ari akarorero.
lakini sio mfano tena. Tunakuwa tunaviona, tunakuwa tunaviishi.
Ubu turiko turabibona, tusigaye tuba muri vyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana idufashe,
Tunakuwa tunaviishi.
tusigaye tubibamwo.
Ina maana hiki kitabu
Bibonekana yuko kino gitabo
maneno yote ni ya ukweli.
amajambo arimo yose n'ay'ukuri, n'aya majambo yaje kugira ngo aduhanure,
Na haya maneno yamekuja kutuonya, sababu tusiende kwenye njia mbaya.
kugira ngo ntitugende mu nzira mbi.
Yako humo sababu ya tukwepeshi,
Ari aya majambo araha kugira ngo adukwepeshe, kwepe ikinogo twogende gukorokeramwo, kuko tubwirwa ati uzobona ibi, bizogenda gutya, tuzoba na bino kandi bizoba.
tukwepe na shimo ambayo iko mbele yetu. Sababu tunaambiwa mtaona hiki, kutakuwa vile, tutakuwa na hiki kitatokea, lakini tunajiandaa namna gani?
None bene data twiteguye gute?
Bwana Yesu asifiwe.
Imana idufashe cyane.
Tunajiandaa namna gani?
Twiteguye gute?
Ingekuwa heri tumfuate Yesu, sababu yote ambayo yameandikwa yanatimia.
Byari byiza kugira ngo dukurikire Yesu Kristo umwana w'Imana, kuko ivyanditswe byose bizokwira.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe, Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yote ambayo yameandikwa
Byose vyanditswe
yako yanatimia.
biriko biraba.
Tunaweza kuangalia tena katika kitabu cha Mathayo
Dusome mu gitabo, mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo,
sura yake ya 3 na mstari wa 2.
kuri 3 ku murongo wa 2, kuri 3 ku murongo wa 2, Matayo kuri 3 ku murongo wa 2.
Aliye tayari anaweza kusoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Naishia hapo, tuendelee.
Hapo ni sawa. Huyu ambaye amesema haya maneno
Uyu yavuze aya majambo,
ni Yohana.
ni Yohana, niwe yavuze aya majambo.
Na Yohana alikuja kuandaa njia ya Yesu.
Yohana yaje gutegura inzira ya Yesu, ababwira ngo abantu nibihane,
Akaambia watu tubuni. Akaambia watu tengenezeni njia.
abwira ngo nimutegure inzira yanyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ni lengo kubwa ya Mungu kutafuta mwanadamu, sababu Mungu hakutaka mwanadamu aishi kwenye laana.
Iyi ni intumbero nini y'Imana kurondera umwana w'umuntu, kuko Imana ntiyagombye ngo umwana w'umuntu abe mu muvumo.
Alimuumba na akamkosea
Yaramusavye kandi aramukosereza, aramwirukana mu murima wa Edeni.
na akamfukuza kwenye shamba la Edeni, lakini akakuja na neema tena.
Mugabo agaruka n'ubuntu.
Na ikiwa Yesu alikuja kuzaliwa, ilikuwa sababu tutubu.
Nimba Yesu yaje kuvuka, yari intumbero yo kugira ngo twihane.
Kinachotutenga na Mungu ni dhambi tunazozitenda, lakini tukiweza kutubu, tukiachana na dhambi, tutahesabiwa wana wa Mungu.
Ikidutandukanya n'Imana ni icyaha dukora. Mugabo nitwihana tukarekana n'ivyaha, tuzoharugwa kw'abana b'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Tutahesabiwa wana wa Mungu.
Tuzoharugwa ko kuri abana b'Imana.
Tutubu yale matendo yetu maovu, tuachane na mabaya tunayotenda kila siku.
Twihane ibyaha byacu, tandukane n'ibibi byose dukora.
Tumeshaonywa sana, lakini matendo yetu yanabaki pale pale.
Tumaze guhanurwa kenshi, muga imikorere yacu iguma harya nyine.
Ingekuwa vizuri jioni ya leo tusifanye mioyo yetu kuwa migumu.
Byari byiza kuri uno mugoroba ntitugire imitima yacu kukomanaza imitima.
Neno la Mungu halije bure.
Ijambo ry'Imana ntabwo riza gutyo gusa.
Neno la Mungu linakuja sababu tutengeneze, tuachane na mabaya tunayoyatenda, na sio kwamba tukitoka hapo umetengeneza leo, kufika hapo nje unarudilia matapishi.
Ijambo rije riba rifise intumbero yo kugira ngo abantu bategure, tureke ibibi turiko dukora. Ntabwo mvuga ngo nitwava ngaha aye witeguye umunsi hanyuma ushike hajya hanze, hanyuma uce usubira mu byo wadaswe.
Ni nani anaweza kurudi kukula kile alichotapika?
Mbega mwene data, ninde ashobora kurya ibyo yadaswe?
Lakini sisi tunayala matapishi tunayotapika.
Muga twebwe twuzuye ibyo twadaswe.
Unasema nimetubu, lakini ukitoka nje uko pale pale.
Uravuga ngo ndihanye, mugabo uvuye ngaho ugenda ushika hanze ugaca usubira muri vya bindi nyene.
Kama ni pombe, kama ni ukahaba, kama ni kuvaa vibaya,
Nimba ari inzoga, nimba ari ubusambanyi, nimba ari ukwambara za mpuzu ziriko za soni, ugasubiramo kandi muri byo nyene.
uko pale pale. Lakini tujue ya kwamba
Ariko tugomba tuvuge neza yuko
miili yetu inatudanganya.
imibiri yacu iraduhenda.
Miili yetu inatudanganya.
Imibiri yacu iraduhenda.
Ni vigumu kukataa tamaa za dunia,
Ntivyoroshe kwanka ibyifuzo vy'isi,
lakini ni vigumu kuzikataa,
ni ibintu bitoroshe kwanka.
lakini ni heri sana kuzikataa sababu uishi maisha ya umilele.
Ni vyiza kuvyanga kugira ngo uzobaho ubugingo budashira.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Tutafute kuishi maisha ya umilele.
Turondere kubaho ubuzima budashira.
Hayo maisha yanapatikana kwa Yesu.
Ubwo buzima bubonekana muri Yesu.
Tusifikiri hii kama ni protection.
Ntitwibaze ngo ibi ngo ubu ngo ni akantu kadukingira.
Hiyo sio kinga.
Ntabwo ari akantu gashobora kudufasha cyane.
Kifo kiko pale pale, sababu ni sauti ya Mungu.
Urupfu ruraho hanyene, kuko ari ijwi ry'Imana.
Mungu ndiye aliyesema na kufa utakufa, na hakuna anayepinga sauti hiyo.
Imana niyo yavuze kandi ngo n'ugupfa uzopfa, kandi nta muntu apinga iryo jwi.
Hakuna hospitali ya kuzuia kifo,
Nta hopitali iriho ishobora kuzibira urupfu.
hakuna daktari specialist wa kuzuia kifo.
Nta muspesialiste docteur ashobora kuzibira urupfu.
Lakini ukitenda mema, ukigeuzia maisha yako kwa Yesu,
Mugabo niwakora ibyiza ukahindura ubuzima bwawe muri Yesu, ubuzima bwawe buzobaho ibihe bidashira.
maisha yako yanakuwa ya umilele. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe umesikia, kama unaona neno hili limekugusa, njoo tuombe pamoja, na Mungu atakusamehe.
Nimba wowe wumva, nimba iri jambo ubona rigukozeko, kaze mwene data dusengere hamwe, kandi Imana irakubabarira.
Mungu haiko mbali.
Imana ntabwo iri kure.
Mmesikia sauti ya Mungu, mmeisikia hapa sisi sote, lakini tumeambiwa nini?
Urumva ijwi ry'Imana, twese twaryumvise ngaha, muga twabwiwe iki ngo twihane?
Tutubu. Lakini zawadi zetu ziko hapa,
Ati ingabirano canke izawadi yacu, ati izawadi yacu iri hagufi cyane.
zawadi zetu ziko karibu sana, lakini hizo zawadi tusipotubu
Mugabo ico gikemanyi cacu tutihanye ntabwo dushobora kukironka.
hatutazipata. Tutubu dhambi zetu,
Twihane ibyaha byacu,
tuachane na mabaya,
turekane n'ivyaha kugira ngo dukore ivyiza.
tutende mema. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Ikiwa Yohana alikuja kuandaa njia ya Yesu,
Nimba Yohana yaze gutegura inzira ya Yesu, niyo majambo yagenda akoresha mu kuvuga ubutumwa.
haya ndiyo maneno alikuwa anahubiri. Tutengeneze njia,
Yavuga ngo dutegure inzira, twihane ibyaha, twihane.
tutubu, tuungame. Na ikiwa mbinguni kumefanyika kikao,
Nimba mu Ijuru habaye inama.
Na Yesu akasema mimi nitakwenda, ni kwa ajili sisi tutubu, tuachane na dhambi, tumgeukie Mungu.
Yesu akavuga ati nzogenda ni ku bwacu kugira ngo twihane tutandukane n'ibyaha, tuhindukirire Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Ndiyo neno hili liwe kwetu jioni ya leo.
Iri ni ryo jambo tuvuganye kuri uno mugoroba. Imana ibahezagire.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Maneno mazuri sana.
Amajambo meza.
Tungefanana na hawa watu wa kwanza,
Twari dukwiye kuba canke tugasa n'abantu ba mbere,
sababu ya maneno yalitokea kwa Bikira Maria
kuko aya majambo yavuye kuri Bikira Mariya
na Yusufu.
hamwe na Yusufu.
Leo ni kwetu.
Uyu munsi aya majambo ari wacu.
Bado Mungu angali anakuhitaji.
Imana iracagukeneye.
Bado Mungu angali anahitaji watu wazaliwe,
Imana iracakeneye kugira ngo abantu bavuke,
wakombozi wazaliwe,
abakombozi, abacunguzi bavuke.
na watazaliwa namna gani?
None bazovuka gute?
Watakapokuona wewe ulivyonyenyekea kama Bikira Mariamu,
Nibakubona wewe ingene wicishije bugufi nka Bikira Mariyamu,
na wao watatafuta kuiga mfano wako,
nawe bazoyiga ingeso zawe, kandi bazakira agakiza kurenga mu mico yawe, nk'uko imico ya Mariyamu yari afise canke ingeso zatumye Imana imukunda, kandi muri we havuka ikintu gikomeye cyane kugira ngo turonke agakiza.
na watapokea wokovu kupitia tabia zako, kama vile tabia nzuri za Bikira Mariamu zimesababisha Mungu anampenda, na ndani yake kukazaliwa kitu cha maana ili tuweze kukombolewa. Hatupendi kurudi tena kuhubiri,
Ntitukeneye gusubira gusigura ijambo mwene data ni iwanje na wewe.
lakini neno ni kwako na kwangu na kwako. Unasimamaje?
Wewe uhagaze gute?
Hivi parapanda ikilia unasimamaje?
Je, inzamba niyavuga we wibaza uhagaze gute?
Uko tayari kumlaki?
Je, uriteguye kumwakira?
Tumeambiwa tufungue mioyo, azaliwe ndani yetu.
Twabwiye kuvuga ngo twugurure imitima yacu kugira ngo avukire muri twebwe.
Huyu Yesu alishazaliwa, alishazaliwa, lakini ukishuka, ukifungua moyo wako, ni wewe, ni faida yako, sababu tunasubiri kuona ufalme wa mbinguni.
Uyu Yesu yaramaze kuvuka, yaravutse, mugabo niwicisha bugufi ukugura umutima wawe, ni wewe n'inyungu yawe, kubera turarindiriye kubona ubwami bwo mw'ijuru.
Huyu aliyezaliwa alikuwa akaenda mbinguni, akaenda kutuandalia nafasi.
Uwo yavutse yari aja mu ijuru, agenda kututegurira ivyicaro.
Ingali upendo tu, ingali upendo.
Ni uracari urukundo, uracari urukundo.
Je, unataka kupoteza nafasi yako
Mwene data, ugomba gutakaza nafasi yawe kubwo kuhendwa n'ibintu runaka.
kwa udanganyifu wa mambo kidogo tu? Ona, kesho tuna siku ya kukumbuka kifo cha mwana wa Mungu. Kesho tuna siku tunakukumbuka kifo cha mwana wa Mungu. Kesho tutakuwa na meza ya Bwana.
Ejo tuzoba dufise imeza ya
Je, utakaribia na moyo wako umechafuka?
Uzoshika ku meza y'umwami kandi umutima wawe utameze neza.
Tumeambiwa kwamba Mariamu alikuwa na mchumba,
Twabwiwe Mariyamu yari afise umusore bakundanye,
lakini Yesu aliposema ninakuhitaji, Mungu
muga Yesu amaze, Imana imaze kuvuga ngo ndagukeneye, aravuga ati ndemeye.
akasema ninakubali. Hakujali ule mchumba.
Ntabwo yigeze yibaza uwo musore bari bakundanye.
Mhubiri akasema hivi, labda una wachumba wengine,
Umuvugabutumwa aravuga birashoboka ko ufise abasore benshi, Yesu aragukeneye uyu munsi.
lakini Yesu anakuhitaji leo. Uache yale mambo unayoyafanya kisiri,
Reka ibyo bintu byose ukora mu kwinyegeza, abo basore mukundanye bo mwenye bo kwinyegeza,
wale wachumba wa kisiri wale, na hakuna jinsi ya kuwaacha,
nta buryo bwo kubareka kubera ibyaha bisohoza.
sababu dhambi ni tamu. Lakini damu ya Yesu Kristo
Mugabo amaraso ya Yesu Kristo Akogetse,
ikikuosha, yale yote, zile tamaa zote zinaisha.
kwa kwifuza kose kurahera.
Karibu tuombe pamoja.
Kaze kugira ngo dusenge.
Bado neema ya Mungu ipo.
Ubuntu bw'Imana buracahari.
Baadaye neema itakwisha.
Hanyuma ubwo buntu buzohera.
Watumishi wa Mungu wasimame.
Abakozi b'Imana ngo bahaguruke.
Wachungaji,
Abakozi b'Imana,
walimu,
abarimu,
muje tusaidie kuombea hawa watu.
nimuze dusengere urugwaruka.
Wainjilisti, muje tusaidiane kuombea watu hawa.
Abainjiliste, muze dusengere abantu
Wamejioji,
bakwiravye,
wakaona kuna mahali wameenda vibaya.
babona ko ahari ahantu bagiye nabi.
Huyu Yesu hawezi kuzaliwa ndani yao.
Ati uyu Yesu ntakwiye kuvukira muri we.
Wanataka kufungua mioyo yao.
Bifuza kugura imitima yabo.
Sasa ni sisi watumishi tuwasaidie.
Twebwe abakozi kugira ngo tubafashe.
Na kama ndani ya hawa kuna mtu ndo mara yake ya kwanza anataka kumpokea Yesu Kristo,
Nimba muri aba, nimba hariho umuntu w'ubwa mbere yakiriye Yesu Kristo, nturabatizwa,
labda hujabatizwa, lakini unataka leo upokee wokovu na ubatizwe, utainua mkono na utaonana na watumishi.
mugabo uyu munsi wifuza kwakira agakiza k'Imana no kubatizwa, urashobora kuza nawe turagukeneye.
Bado tunakuhitaji na wewe. Labda kipindi hiki cha corona
Mugadazi igihe ca corona,
ulisahau ahadi ulioahidiana na Mungu,
ati woba waribagiye ivyo wavuganye n'Imana,
ukaachana na Mungu.
ugatandukana n'Imana,
Rudi siku ya leo, neema imekuja tena.
garuka uyu munsi, ubuntu bw'Imana burahari,
Upatane na Mungu, uanze upya,
kugira uvugane n'Imana utangure gushasha,
ili mwaka unapoenda kuisha
kuko uyu mwaka ugiye guhera uheraheze neza kandi tuweze umwaka neza.
umalize vizuri na tuanze mwaka vizuri. Tutampatia mwinjilisti kutoka Missouri,
Tugiye guha umwinjiliste kuva muri Missouri,
atapaza sauti kwa ajili ya ndugu hawa
arashobora kuduza ijwi kuri abo bene data baraha,
watoto wa Mungu.
abana b'Imana.
Kile kimesababisha unakuja kutubu,
Icatumye uza ngaha kwihana urakizi,
unakijua. Ambia moyo wako, leo ninatubu,
bwira umutima wawe ati uyu munsi ndihanye, ati ntabwo nzosubiramo kandi,
sitarudi tena milele. Nataka kuwa bikira safi mbele ya Mungu.
ati ngomba kubabikira canke insugi imbere y'Imana.
Acha mwinjilisti.
Bwana Yesu uliye juu ya mbingu zote,
Amen.
tasifu na kulibariki jina lako kwa ajili ya wapendwa wamekuja hapa.
Tunaenda kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, mwanadamu anabaki mwanadamu
Mfalme, mfalme mtakatifu, mkombozi wetu, Mungu uishie mahali pa kuinuka.
na anahitaji msaada.
Tunakuja tena mbele zako mfalme, tunawaleta ndugu wetu hawa, wadada zetu na vijana wetu, wanapenda kukabidhi maisha yao mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu.
Kumbuka Bwana vijana wetu wako hapa. Yesu, Yesu, Yesu,
Wamejihoji, wameona wameenda vibaya katika maisha yao, ona wanaandaa maisha yao mapema katika jina la Yesu Kristo, ili upate nafasi ya kuzaliwa.
Zote mbaya kati ya watende
Waimbaji wamesema tufungue mioyo yetu ili upate nafasi ya kuzaliwa.
Asante Bwana rehema uliye hai.
Baba, tunakuja mbele zako, tunawaleta vijana hawa wanapenda kubadilisha maisha yao.
Wewe Mungu Bwana mtakatifu uwezo, tende rehema, gusa roho zao Bwana,
Kwa hiyo maisha yao uyajenge tena upya, uwatengeneze tena upya yale yalisumbua maisha yao kwa jina la Yesu.
funga nguvu zote za giza, mapepo ya maavutuma, mapepo yote ya laana, mapepo za kwaya inatengeneza watu, inaharibu maisha ya watu.
Baba, uwawezeshe wasimame imara, wasirudi nyuma. Wamepiga hatua hii, hatua waendelee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunazikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna pepo zinazunguka huko Marekani humu kwa ajili ya kuharibisha maisha ya watu, tunazikemea kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Ndiyo Baba, unajua nia ya maisha yao, nia ya mawazo yao.
Warudishe kwenye mistari yako Yesu, wafanye mashujaa katika jina lako, wawe waombaji wa kweli, wawe mashujaa katika kusoma neno, wawe mashujaa katika kuomba, wawe mashujaa Bwana katika Injili, wawe mashujaa katika kwaya.
Asante Yesu. Haleluya. Ndiyo Baba.
Wainue tena, inua maisha yao ya kiroho Yesu Kristo. Usiwaache Bwana kukumbwa na pepo za dunia hii, basi wasaidie katika neema yako.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa makuu yako ya leo. Asante kwa neno lako Bwana. Nina imani ya kuwa utaendelea tena kujitukuza kwa siku ya kesho.
Asante kwa mpango na baki ya usiku wa leo katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mubaki watumishi, mbaki hapo. Nyinyi mnaweza mkaenda. Tunataka watu, kuna watu ambao kila mara wanasikia hasira, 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 hasira. Watu wanajisikia hasira, hasira, hasira. Na hata hiyo hasira inaweza sababisha wanafikiri mimi naweza jinyonga. Tunaomba waje hapa tuwaombee. Hasira. Watu wenye hasira wanasema hata kujinyonga naweza jinyonga. Wana hasira.
Abantu ishavu ryinshi bibaza ati bashobora bafise ishavu ryinshi.
Tunaomba waje, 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 waje watumishi wa Mungu wawasaidie. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe dada mwenye hasira, fika hapa, fika hapa.
Ati wa mukobwa w'ugira ishavu,
Sio mapenzi ya Mungu, sio nguvu za Mungu.
ntabwo hari ubushake bwa Mungu, ari ingufu z'Imana.
Njoo, njoo tukusaidie.
Ingo tugufashe.
Wewe baba unayekuwa na hasira ya kuua mtu, njoo.
Wowe ufite ishavu ryo kwica umuntu, ntabwo ari ubushake bw'Imana, ntabwo ari ubushake bw'Imana.
Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu. Wewe baba mwenye hasira ya kuua mtu,
Wewe baba inzigo.
njoo, njoo tukusaidie kwa maombi. Na kama ni huyu mmoja, naomba watumishi tumkusanyikie wote, tumuombee, tumfungulishe na hii nguvu ya kujisikia hasira. Kama kuna mwingine kabla hatujaombea huyu, aje. Chukua mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Subiri, subiri. Kuna mwenye ana neno?
Mara nyingi watu kama wanaitwa hivi wanakamata kama ni mizaa. Wewe ulijua ya jana ilipita na hapa uko hapa, lakini dakika za usoni haujui ni kitu gani kitatokea, hauwezi jua. Mara nyingi neema kama hizi ni kwa ajili yako wewe.
Ubuntu nk'ubu cyangwa igihamana nk'iki ni kubwawe.
Haya yote yanasemeka hapa, kuna mtu fulani kwa hapa,
Ibi byose biriko biravugwa, hariho umuntu ngaha,
kuna mtu alimlaga taxi return kwa hapa, aliwachaga na kisirani na kukania mtu vibaya sana. Kama kwa hapa njoo tukuombee ile roho itoke. Kuya hapa.
umuntu w'ishavu.
Wakati unasikia neno la Mungu, sifanye moyo wako kuwa mgumu,
Igihe wumvise ijambo ry'Imana ntukomantaze umutima wawe.
kwa maana nyuma ya dhambi kuna hukumu.
Inyuma y'icaha hari urubanza.
Kama unajisikia ndani mwako una kitu ambacho kinakukosesha amani, kinakukosesha amani,
Nimba wumva mu mutima wawe hari ikintu kikubujije amahoro, ngwino tugusengere.
karibu tukuombe. Yesu akuja hapa sasa, wangapi wataenda mbinguni?
Mbega Yesu hamwe aje ni bangahe bogenda?
Tarumbeta ikilia tu hapa, maana wanani wataenda mbinguni?
Bande bogenda mu ijuru? Dusengere uyu. Sogeni, sogeni. Tumfungulishe na pepo hii mbaya ya hasira. Jina la
Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, saa hii mtumishi wako tumemtia mikononi mwako, umsaidie.
Sante Yesu. Sante Jehova. Tunaharibu nguvu hizi za giza. Tunaharibu nguvu hizi za giza. Tunaharibu pepo ya hasira.
Tunaangusha pepo ya hasira.
Tunaharibu pepo ya hasira kwa jina la Yesu.
Mungu umsaidie, umuvike nguvu, umuwezeshe, umutakase kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia kijana huyu. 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 Achia kijana huyu.
Nguvu yenye apokee nguvu kutoka Roho yako Mtakatifu.
Achia kijana huyu. Wewe nguvu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunafungulisha na nguvu zote za giza, na nguvu zote za mfuatano, na nguvu zote za shetani kwa jina la Yesu Kristo.
Badilisha pepo hii mbaya ambayo inaleta hasira. Hata na wengine ambao hawakuweza kufika hapa, umewaona Mungu, watembelee kwa saa hii.
Hii hasira sio hasira ya kawaida Baba, pepo ya kujiua, pepo ya kujinyonga, hasira kwa kitu kidogo Baba, peleke kile mapenzi yako kwa jina la Yesu.
Pepo ya namna hii ziondoke, watu wapokee, wapokee uwezo, wapokee nguvu, wapokee mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Fungua kijana huyu, fungua kijana kila pepo mbaya kwa jina la Yesu.
Na tunakwenda katika jina la Yesu Kristo, pepo mbaya hii iondolewe ndani yake, abakie iko huru, afunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
Tangu sasa wewe pepo ondoka, wewe pepo ondoka. Kijana Baba, kijana wa furaha, kijana wa amani, kijana wa maendeleo Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba Mtakatifu, umekuja kufungua, umekuja kuwasaidia wale ambao hawakuwa na nguvu. Asante Mungu, utakuwa pamoja naye, na yeye atajisikia huru na kuwa na furaha ya siku zote kwa siku zote.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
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 Uwe na amani. Amen.
Na Mungu akusaidie sana. Amen.
Kabla ya kumaliza,
Ati tutaraheje.